Tatu duniani kuandikisha mimba za juu za utotoni miongoni mwa wasichana, huku taifa hili pia likiandikisha takriban maambukizi 100 ya ukimwi kila wiki. Katibu wa Afya Susan Mochache ametangaza hayo huku akikiri kwamba kesi nyingi zimechangiwa na unyanyasaji wa kijinsia. Na kama Safi Godana anavyotuarifu, takwimu hizo sasa zimewacha wadau wakijikuna vichwa kutafuta suluhu.
Wizara ya Afya inasema kwamba ugonjwa wa ukimwi bado ni tishio kubwa la afya ya umma miongoni mwa vijana nchini. Takwimu za Wizara ya Afya na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ukimwi NACC kuhusu maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na mimba za wasichana wadogo imetoa taswira ya kushangaza.
20% of the pregnancies that we have in the country are of young girls. And these are girls that are between the age of 10 and 19. So this is why this is a matter of such national importance.
Mwaka wa 2017, Kenya iliandikisha takriban mimba za wasichana 67, waathiriwa wakiwa na umri wa miaka 10 hadi 19.
Right now, 10% of all women who are pregnant, who are presenting themselves in NMS facilities, are between the ages of 10 and 19. And if you go to the absolute numbers, in Nairobi we deliver around 12,000 mothers every month. And we project around 156,000 pregnancies every year. So if you just look at that 10%, it's quite alarming.
Kaunti 9, Nairobi, Kajiado, Homa Bay, Meru, Kericho, Narok, Kisii, Mandera na Bomet zikichangia asilimia 56 ya mimba za utotoni miongoni mwa vijana walio na umri wa kati ya miaka 10 hadi 14. Wakati nchi inapopiga hatua katika kukomesha ukimwi miongoni mwa vijana wadogo ifikapo mwaka wa 2030, Kenya bado inakabiliwa na changamoto ya idadi kubwa ya wanawake walio katika umri wa kuzaa wanaoendelea kuambukizwa virusi hivyo. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya, vijana walio na umri wa miaka 10 hadi 19 walichangia asilimia 53 ya visa vyote vya unyanyasaji wa kijinsia mwaka jana.
Last calendar year, 2021, we lost 5,000 young people between 10 and 19 to HIV.
Aidha, vijana wa miaka 15 hadi 29 walichangia asilimia 61 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi miongoni mwa watu wazima.
If you're looking at absolute numbers, we have 167,000 people in Nairobi who are living with HIV. Out of that number, 12,000 of them are children and adolescents. So, I mean, the statistics are very bad.
Kaunti 13 zikiwemo Kisumu, Kisii, Narok, Nandi, Laikipia na Tana River zilirekodi asilimia 72 ya maambukizi mapya ya HIV nchini. Mwaka wa 2021, eneo bunge la Dagoretti Kaskazini ilichangia asilimia 15 ya maambukizi yote mapya ya virusi vya HIV.
And the biggest intervention that we have now decided to take on as a government is to prevent. And prevention means that we must talk about the issue, we must engage our community health workers so that they can go down and talk to the communities.
Takwimu kwa ujumla zikiandikisha kuwa zaidi ya Wakenya milioni 1.4 wanaishi na virusi vya ukimwi kufikia mwaka jana. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen, Nairobi.